Kama unasumbuliwa na tatizo la kutokwa na uchafu ukeni mara kwa mara na haujui shida ni nini, zifuatazo ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea changamoto ya wewe kutokwa na uchafu ukeni, na pia taangalia namna gani unaweza ukakabiliana nazo. Sababu ya kwanza ni ugonjwa unaitwa bacterial vaginosis ama BV. Hapa hawa ni bakteria ambao wanakuwa kupita kawaida maeneo ya uke na yanaharibu kabisa ile balance ya bakteria wa faida katika uke. Na mara nyingi uchafu unaotoka hapa huwa unakuwa kama wa kijivu fulani na unakuwa na harufu kali sana kama samaki waliooza. Na kuna wakati unaweza ukawa unawasha ama unahisi kama kuchoma choma fulani hivi. Na kwa sababu hawa ni bakteria, antibiotics za kawaida zinaweza zikatosha kukusaidia. Ukiwahi hospitali utapata dawa, mfano Metro ama clindamycin zikatosha kusaidia na kupambana na hii changamoto. Lakini pia kuna dawa asili kama vile labda kitunguu saumu, unapachika ile punje ya kitunguu saumu inaweza ikakupa relief na ikakusaidia. Sababu ya pili kwa nini unapata uchafu ukeni ni maambukizi ya fungus ama yeast infection ama candida. Hapa kunakuwa na ile overgrowth, wanakuwa kupita kawaida. Hawa candida wanakuwa kupita kawaida, wanakuwa wengi sana, kwa hiyo wana destroy kabisa ile balance ya wale candida wa faida. Dalili kubwa ni kwamba uchafu utakokuwa unatoka hapa mara nyingi unakuwa ni mzito, unakuwa ni thick, yani unanata afu ni mweupe wenyewe, alafu unafanana na maziwa mgando. By the way, unakuwa ni kama maziwa mgando vile, na huwa mara nyingi sana inaambatana na muwasho. Fungus huwa wanaambatana na muwasho kweli kweli, na au kama ni maumivu basi anakuwa ni kama moto, kama yanachoma choma fulani hivi kuzunguka uke au ndani kama ni too much. Kwa hivyo katika haya mazingira unaweza ukapata antifungal ambazo zipo za kisasa. Tuna fluconazole ya kupaka, tuna clotrimazole pia ya kupaka, ama unaweza ukapewa za vidonge kulingana na ukubwa wa tatizo kadri mtaalamu wa afya atakavyojiridhisha. Lakini kitu kingine cha kusababisha uchafu ukeni ni magonjwa ya zinaa, sexual transmitted infection, mfano chlamydia na gonorrhea. Kwa wanawake kuna huyu anaitwa chlamydia, very dangerous bacteria. Ni bakteria ambaye anaongoza kwa kusababishia matatizo ya uzazi, ya ugumba, na sio rahisi kumdetect by the way. Bora huyu gonorrhea yanaoneshaga dalili mapema sana. Na uchafu ambao huwa unaambatana na haya maradhi ya sexual transmitted ama maradhi magonjwa ya zinaa, kwanza kunakuwa na maumivu muda mwingi, yani ukienda kukojoa unapata maumivu makali sana, na pia kunakuwa na maumivu ya jumla ya eneo la via vya uzazi, na uchafu unaotoka mara nyingi huwa unakuwa ni wa njano ama wa kijani, na unakuwa na harufu kali kwelikweli, sio kidogo. Na kwa sababu inasababishwa na bakteria, pia kuna dawa yake kuu ni antibiotics, dawa za antibiotics. Unapofika hospitalini utapewa dozi kulingana na fakta mbalimbali kama vile umri, uzito, urefu na vitu vinginevyo, na muda ambao tatizo limekuathiri. Kitu cha msingi ni kuwa tuna taarifa muhimu, ni lini tatizo lako lilianza, uwe na kumbukumbu lini lilianza na lilianza vipi. Lakini pia unaweza ukapimwa hizo sexual transmitted disease. Unaweza ukapimwa magonjwa ya zinaa, unaweza ukapimwa gonorrhea, ukapimwa hiyo chlamydia na ukapimwa magonjwa mengineyo ya zinaa kama vile syphilis na mengineyo mengi. Tatizo lingine linalosababisha utokwe na uchafu ukeni ni ugonjwa unaitwa trichomoniasis. Huu unasababishwa na vitu vinaitwa trichomonas. Hawa ni vijidudu, na uchafu huu mara nyingi huwa unakuwa na njano kijani fulani, yani ni kama mchanganyiko wa njano kijani, na huu uchafu huwa una harufu kuliko aina nyingine yote ya uchafu. Harufu inakuwa ni kali kwelikweli, sio kidogo. Na mara nyingi kama una hii shida, unapokuwa unafanya seksi unapata maumivu makali sana, sababu na yenyewe pia imesababishwa na hawa bakteria, hawa trichomoniasis. Inaweza ikatibiwa na antibiotics, mfano metronidazole au tinidazole huwa zinatumika kutibu hii changamoto. Kwa ufika hospitalini ujiridhishe ni imesababishwa na nini, ndio upewe dawa kulingana na sababu. Lakini pia inaweza ikasababishwa na maambukizi mengineyo ambayo yatasababishia maambukizi katika ile mlango wa kizazi ama cervicitis, ile maambukizi katika mlango wa kizazi Inaweza ikasababishwa na matatizo na bakteria wa aina nyingi nyingi sana, ama inaweza ikawa ni virus kwa namna nyingine yoyote ile, lakini mara nyingi unakuta ni magonjwa ya zinaa. Unapokuwa na magonjwa ya zinaa ni rahisi sana kupata uvimbe maeneo ya mlango wa kizazi, na mara nyingi uchafu wake utafanana ama utategemea ni aina gani ya magonjwa ya zinaa ulionayo. Mfano kama ni gonorea, kama ni chlamydia, tumeona unakuta ni unakuwa ni wa njano ama unakuwa ni wa kijani, unakuwa na harufu kali sana kama ya uozo. Lakini sababu nyingine inaweza ikasababishwa na hormonal imbalance, mabadiliko ya homoni, kutokuwepo kwa mlinganyo wa homoni, ambapo inaweza ikatokea hasa kwa wanawake ambao wako katika menopause, katika ule ukomo wa hedhi, lakini pia kwa wanawake ambao wanatumia uzazi wa mpango wa homoni, sindano, zile vidonge vya homoni, sababu vina disrupt hiyo homoni. Kama unatumia hivyo vidonge unaweza ukapata hii shida ya uchafu ukeni. Lakini pia kama ni mjamzito unaweza ukapata matatizo hii changamoto ya uchafu ukeni kwa sababu ya ule mabadiliko ya homoni kipindi cha ujauzito. Lakini mara nyingi uchafu unaotokana na hormonal imbalance huwa unakuwa ni kama majimaji tu fulani, na huwa hayawi na harufu kali kihivyo. Mara nyingi huwa hayana harufu kali kihivyo, na yanaweza katokea muda wote kipindi cha mzunguko wako wa hedhi, huwa hayana muda maalum. Na tiba yake kuu hapa ni kujitahidi tu kumaintain ile kupata zile therapy ama tiba ambayo itakusaidia kuweka homono sawa, au kuacha kutumia hizi contraceptive, hizi dawa za kupanga uzazi za homoni. Lakini pia sometimes uchafu ukeni unaweza ukasababishwa labda na allergy. Unaweza ukasababishwa na allergy, na hii allergy inaweza ikatokana labda na vitu ambavyo unaviingiza ukeni. Maana kuna wanawake wengine anatia maperfume tu ili panukie vizuri, kumbe anajimaliza. Lakini kuna matumizi kama vile matumizi ya tampon ama matumizi ya pedi. Kuna baadhi ya pedi unakuta zinakuja na kemikali ambazo zinakuwa na allergy, ama sabuni. Unaweza ukatumia sabuni ikawa na allergy. Ama pia mbegu za mwanaume zinaweza zikaingia kule zikakusababishia allergy na uke ukaitikia kwa kutengeneza uchafu, ukauona ule uchafu. Mara nyingi ni uchafu ambao unakuwa unafanana fanana na majimaji fulani hivi, na harufu yake inakuwa ipo ipo, sio rahisi kuing'amua kwamba sio kali sana, ile inakuwepo kama kunakuwa kama kuna kishombo fulani. Na njia nzuri ya kupambana na hii changamoto maana yake uache kutumia kile kitu ambacho kinasababisha allergy. Lakini shida nyingine ni PID. PID ni ugonjwa wa zinaa, by the way, tumeshaangalia kule. Na kama una PID mara nyingi unakuta unapata ni ile ambao uchafu ambao unatokana na maambukizi ambao tumeona ni kijani ama njano, unakuwa na harufu kali kweli kweli. Lakini cha ziada tu ni kwamba hapa kwenye PID hata periodi zako zinakuwa hazieleweki eleweki, lakini pia unakuwa unapata maumivu unapoenda kukojoa, sababu ni kumbuka ni magonjwa ya zinaa. Lakini unaweza ukawa una experience zile homa za vipindi, unakuwa unapata homa za vipindi. By the way, PID inatibika ukiwahi kwa kutumia antibiotic tu za kawaida kama ilivyo magonjwa mengine ya zinaa. Lakini pia tuna tatizo inaitwa atrophic vaginitis. Hii ni uvimbe wa kuta za uke, yaani kuta za uke zinakuwa zinavimba. Sasa zikivimba zile kuta za uke, ili tatizo huwa linasababisha kupungua kwa estrogen, homoni za estrogen. Na mara nyingi huwa inatokea kwa wale wanawake ambao wamefikia ukomo wa hedhi. Na uchafu wake by the way unakuwaga, unaweza ukawa ni wa majimaji, haueleweki, unaweza ukawa na majimaji, unaweza ukawa na wanjano. Maumivu sio makali sana, lakini unaweza ukapata maumivu wakati wa sex kwa sababu kunakuwa na ukavu, uke unakuwa mkavu sana kwa sababu estrogen zinapungua. Kwa hivyo tiba mojawapo kubwa ya watu hawa mara nyingi huwa ni estrogen cream. Unapata dawa ambayo ni ya estrogen hormone, unakuwa unapaka ama wana replace, naita HRT, hormonal replacement therapy. Lakini pia sababu nyingine zinazoweza kusababisha uchafu ukeni ni mimba kama tulivyoangalia. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha ujauzito kwanza kunakuwa na mabadiliko ya homoni, lakini kunakuwa na kuongezeka kwa mtiririko wa damu maeneo ya uke. Vyote hivi vinasababisha uke kutengeneza huo uchafu. Lakini uchafu wa mimba by the way huwa ni clear, yani unakuwa clear, mweupe, yani kama mayai vile, kama ile mayai, lakini Hautoi harufu by the way, huwa hauna kabisa harufu, lakini unaweza ukaambatana na tumiwasho.